Kwa jina naitwa Robert Zuberi Abdallah. Cha kuwasihi na kuwahamasisha, kuwaita vijana kuja kufanya mazoezi hususan katika lika langu, tusikae, tusiogope.
Pia unazungumziaje mashindano kwa ujumla ambayo yamemalizika siku ya weekend hii, wewe ukiibuka katika nafasi nzuri zaidi ya kwanza?
Kwa mashindano yameenda vizuri, kila kitu kimeenda vizuri kabisa, kwanza niseme kwa hivyo. Na kwa ushindani ulikuwa ni mkubwa, si rahisi mpaka hapa nilipofikia. Nimshukuru Mungu na makochi zangu.
Waambie Watanzania juu ya mchezo huu wa karate.
Cha kuwasihi na kuwahamasisha, michezo ni afya, akili, mwili, vyote vinahusika. Karibuni sana.
Kwa jina anaitwa Mjigani Silima Hamisi kutoka Zanzibar, ni mwanakarateka.
Kuna mchezaji karateka ambaye hajapata cheti. Sensei Madai,
Ondoka.
Unazungumziaje mashindano?
naomba team coach wenu tunamwomba hapa.
Mashindano nashukuru alhamdulillah, nazungumzia hapo vizuri. Kwanza wamejiandaa kwenye kuandaa mashindano na tumeshiriki vizuri na tunashukuru alhamdulillah, tumefanikiwa na tumeshinda kama mnavyoniona hivi.
Team coach wa hii timu nani?
Sasa nini unachokiona sasa katika mchezo wa karate kwa miaka ijayo?
Nani hajapata cheti?
Ninachokiona kwenye mchezo wa karate miaka ijayo utakuwa ni mchezo mkubwa sana, ila tunaomba wadhamini wawe wengi zaidi ili mchezo ufike mbali.
Wewe ulikuwa wapi? Wewe vipi bwana? Mtoto wa town alafu
Sasa Zanzibar kwa karate mmechukua ushindi wa kwanza bila shaka, nini ambacho kimewahamasisha?
karateka gani amebaki? Karateka gani amebaki?
Kilichotuhamasisha kwanza, la mwanzo, tunafurahi walimu wetu wapo pamoja na sisi na sisi wanafunzi tunalofundishwa tunalikubali, na ndio maana tumeondoka kule na rais wetu akatuambia nendeni kashirikini, lakini muje na ushindi.
Eh?
Kwa hiyo tunashukuru tumemsikiliza rais wetu wa Zanzibar na anatuona hivi, na mimi mwenyewe mkuu wangu wa jeshi unaniona kazi niliyoifanya, kwa hiyo na wewe unione mfanyakazi wako.
Haya, watu wa habari tafadhali, tunaomba mko wangapi?
Kwa jina anaitwa Udhaifa Hassan, ni naibu katibu wa shirikisho la karate Tanzania, Tanzania Sports Karate Do Federation.
Lakini tangazo la pili, kila mtu azungushe hivi kichwa huku akiangalia chini tuliposimama.
Leo hii tulikuwa tunahitimisha mashindano yetu ya kitaifa yaliyokuwa yakifanyika kwa siku mbili, tarehe 16 na tarehe 17, ambayo yamekuwa ni mashindano ya mikoa, yameshirikisha mikoa takriban 10 ikiwemo na Zanzibar, sambamba na timu za jeshi ikiwemo timu ya jeshi la polisi na jeshi la wananchi Tanzania.
Makarateka kubwa kubwa, mbona ufanyi kazi hiyo? Umeona eh? Tumepona palivyo hapa ndani. Naomba tunapotawanyika tunamaliza na kupiga picha. Ukikuta kuna chupa ichukue, ukikuta kuna takataka kama hizi okota. Tukifanya kazi hiyo wote kwa pamoja, hakutakuwa na ile kazi ya jumla, sawa sawa eh?
Mashindano yameenda vizuri, tunashukuru Mungu kwa ujumla.
Na hilo ni la pili, lakini la tatu ni hizi tatami kuzitoa na kuziweka tu pale mlangoni.
Zanzibar wamefanya vizuri zaidi, halafu wakifuatiwa na Dar es Salaam na Dodoma kwa ujumla wake wameshika nafasi ya tatu. Kwa hiyo tunafurahi.
Kazi hiyo yote tunakuja kufanya sisi kama makarateka.
Hizo nafasi nilizotaja ni nafasi za kiujumla, japo kwa kategori mbalimbali wapo ambazo Dodoma wameshika nafasi ya kwanza, JWTZ wameshika nafasi ya kwanza, Dar es Salaam wameshika nafasi ya kwanza na baadhi wameshika Zanzibar.
Sensei Kombo, naomba uongoze jambo hili. Os. Tumeelewana eh? Haya. Hai msubidachi. Os subidachi.
Tunafurahi, viwango vimeongezeka, vimekuwa vya hali ya juu, watoto wamefanya vizuri, wa kike pamoja na wa kiume.
Otegeni. Asanteni sana wale mnaosafiri, msafiri salama, tutaonana mwakani.
Tunafurahi timu ya taifa, tunaamini tutaongeza, imeongezeka nguvu, imeongezewa nguvu kwa sababu tumeona vipaji vipya, lakini wale wachezaji wa timu ya taifa wamekuwa wamefanya vizuri zaidi, kwa hiyo viwango vyao vimeongezeka.
Asanteni sana. Tafadhali.
Kwa hiyo tunashukuru, tunamshukuru Mungu tumemaliza salama, lakini tunaishukuru serikali yetu kwa sababu mpaka kufanya mashindano kama haya makubwa na mazuri kwa amani tukamaliza, ni uongozi mzuri wa serikali yetu ambayo iko chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Sambamba na Wizara ya Michezo tunawashukuru sana waziri, naibu waziri pamoja na uongozi mzima wa wizara, sambamba na bila kuwasahau Baraza la Michezo Tanzania BMT iliyopo chini ya katibu wetu mpendwa Bi Neema. Tunawashukuru sana kwa sapoti ya kila jambo linalotokea kwenye upande wa michezo, wakiwa wamekuwa wakitusapoti muda wote.